Twende kazi. Mahakama ya Juu imetupilia mbali kesi ya rufaa iliyowasilishwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko akiomba kupinga kubanduliwa kwake ofisini kama gavana wa jiji kuu. Hatua hii sasa imesambaratisha azma ya Sonko kuwania kiti chochote cha siasa nchini na kumzuia kuajiriwa katika huduma ya umma, hali ambayo inarejesha Songo Mbwingo katika ugombezi wake wa ugavana katika kaunti ya Mombasa. Vincent Odor analikunjua jamvi letu jioni ya leo.
A declaration that the petitioner.
Siku moja tu baada ya mahakama kuu kumwokoa Mike Sonko na kumwezesha kuidhinishwa na tume ya IEBC kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa, Sonko sasa ameangamizwa tena kisiasa. Mahakama ya juu imeshikilia kuwa Sonko alipokuwa gavana wa kaunti ya Nairobi alibanduliwa ofisini kwa njia halali na kutupilia mbali juhudi zake za kutaka kukata rufaa dhidi ya kubanduliwa kwake. Uamuzi huu sasa umetamatisha sio tu kushiriki kwa Sonko katika vinyang'anyiro vya siasa, bali pia kupewa kazi katika huduma yoyote ya umma. Hii inamaanisha kuwa tume ya IEBC sasa italazimika kufutilia mbali kuidhinishwa kwa Sonko na kumzuia kuwania ugavana katika kaunti ya Mombasa siku moja baada ya kumpa cheti. Sababu hasa ni kwamba sheria hairuhusu afisa wa umma aliyebanduliwa ofisini kupewa kazi nyingine yoyote ya umma. Ikitupilia mbali rufaa ya Sonko, mahakama hiyo ilishikilia kuwa Sonko alipewa nafasi ya kutosha kujitetea dhidi ya mashtaka yaliyokuwa yakimkabili, sio tu katika bunge la kaunti ya Nairobi, bali pia katika bunge la Seneti. Aidha, mahakama imeshikilia kuwa umma ulihusishwa vilivyo. Mahakama ya juu imeshikilia kuwa ibara ya 6 ya katiba kuhusiana na uongozi na maadili haiwezi kuwepo hapo bila maana yoyote na haiwezi kuwa tu kama maridadi katika katiba, sharti ifuatwe na kutekelezwa kikamilifu. Vincent Oduor, NTV.